Wale ambao wananisikia nasikia wengine ambao wanaleta kupuuzia, nawaambia kama mjui maana ya Injili, maana yake utahubiri kile ambacho unataka kuhubiri wewe, lakini Injili ni kuhubiri yale ambayo Mungu amekutuma upate kuhubiri. Tunaposema Injili ni kumweleza mwanadamu njia anayoendea, ambayo kwamba kama anaenda njia mbaya tunamwambia hii njia unayoelekea ni mbaya.
Ni mbaya. Amen.
Kama anaenda njia nzuri tumwambia hii njia unayoenda ndo nzuri.
Ni nzuri.
Sasa leo kinachotokea kwamba mwanadamu amegeuka kwamba anataka tuhubiri injili anayotaka yeye, yaani tuache yale ambayo Mungu ametuma, tuanze kuhubiri yale ambayo yeye anataka yeye.
Manake kukiwa kubaya sisi tumwambie ni kuzuri, kwa sababu yeye anakuona kuzuri.
Yes, ndio. Sasa ukianza kuhubiri kumweleza kwamba hiyo njia unayoelekea ni mbaya, anaanza kuinuka, anasema huyu mchungaji hafai, huyu mchungaji dikteta. Lakini kumbe ndio injili ambayo tumeitiwa. Maandiko yanaeleza wazi wazi, hata wakati wa Yeremia Mungu anamwambia nimekuita wewe, ninakutuma kwa mataifa na kwa wafalme, ukawaambie maneno nitakayo niliyokuamuru mimi. Alafu anasema usiogope, usiogope. Sasa leo inafika mahali tunaanza kuogopa, tunachagua injili ya kuhubiri. Kwa kweli, mtumishi wa Mungu, mimi niseme mimi mwenyewe na mimi nimeamua kwamba nimevaa ile vazi kwamba lazima mimi nisonge mbele kama unavyosonga mbele wewe. Siogopi na wala sishiki, na ndivyo ambavyo nitakavyokwenda kama ambavyo unavyoona unavyohubiri injili ya kweli ambayo inamfanya mtu ajielewe yuko wapi na anaenda wapi, kwa sababu leo kuna mambo mengi yanatokea, makufuru tunayaona yanatokea, lakini unataka.
Amen. Karibu.
Naam, asante. Naitwa Deogratias Mahinyila, ni wakili. Tulikuja leo hapa Central Police na mchungaji Mbarikiwa. Kifupi wamesema kwamba kama tunavyofahamu makosa ambayo ameshtakiwa nayo ni kwamba wanasema amefanya kosa la udhalilishaji kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo kama alivyosema mara ya kwanza akiwa kule Mbeya, alisema yeye hana maelezo ya kutoa polisi kwa sababu pia ni haki yake, na leo pia amesema hana maelezo ya kuyatoa pia polisi. Kwa hiyo kwa vile pia ni haki yake yeye kama mtuhumiwa kutoa maelezo au kutokutoa maelezo polisi. Kwa hiyo na leo pia amesema hana maelezo yote ya kutoa polisi, basi amedhaminiwa na tumeambiwa turudi baada ya mwezi mmoja, kama watakuwa wamekamilisha upelelezi, basi mchungaji atapelekwa mahakamani. Nashukuru.
Asante sana wakili, asante sana.
Wasiliana na mchungaji, asante.
Okay, subiri dakika moja tu, dakika moja niongee lolote.
Okay. Okay, sawa sawa.
Bila shaka kama mlivyosikia wakili msomi hapa atuwakilisha vizuri sana haya mawili matatu aliyoyaongea. Mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote wa Dar es Salaam ambao mmejitokeza kunitia moyo, kuambatana nami, kuwa pamoja nami, kuonyesha moyo mlio nao. Najua taarifa imekuwa Mungu imempendeza sisi wawili watatu tuwe pamoja kwa sura kama hii. Najua jambo moja kwamba hii ni historia inaandikishwa juu ya neno la Mungu. Iliandikwa historia kwa machozi na maumivu mengi, ile tunayoisoma kwenye Biblia hii. Kadhalika imeandikwa kwamba hata sisi tutakuwa washirika wa yale ambayo wenzetu waliyapitia. Tunajua kilichotuleta hapa ni kutimiza wajibu wa uhubiri, upendo wa kweli wa mhubiri. Katika Mithali 28 mstari wa 23 anasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko ajipendekezaye kwa maneno ya ulimi wake. Kwa hiyo ukisikia neno hatimaye, sio leo, kesho, kesho kutwa, miezi ijayo, miaka ijayo, hatimaye mtu huyo atapata kibali.
No.
Nina uhakika sehemu kubwa ya watu wengi wanaonipenda wananipenda kwa sababu niliwahi kuwakemea. Wapo watu walikuwa wana madeni, niliwakemea athari za madeni.
No.
Wapo watu walikuwa malaya, niliwakemea na kuambia athari za umalaya.
No.
Wapo watu walikuwa wezi, wachafu, hawaogi, wabadhirifu, makatili, walikemewa tu ndipo wakanipenda hivi.
No.
Lakini Yesu alisema ukimwamini yeye utapata vyote, yote katika yote.
Naam.
Ukisikia yote, Manake kuna utakayemkemea atakufurahia, atakushukuru, na kuna utakayemkemea atakuchukia, atakufunga na hata aweza kukuua.
No. No.
Kwa hiyo kama wapo waliotupenda kwa sababu tumewakemea, tutapokea shukrani hizo na utukufu huo tunamrudishia Mungu.
Amen.
Na kama wapo watakaotushtaki, wapo watakaodiriki kutufunga kwa sababu tumewakemea, basi aibu hiyo tunampelekea Yesu, kwa sababu imeandikwa, mwenyewe alichukua aibu yetu, akachukua machozi yetu.
No. No.
Sasa hatachukua machozi mpaka tulie, hatachukua aibu mpaka tuonekane tumeaibika.
No.
Kwa hiyo kama tutaaibika ni katika yeye, na tunamkabidhi fadhaa zetu zote, na kama tutaheshimika, utukufu una yeye milele na milele.
No. No.
Mimi nishukuru watu wa Dar es Salaam, nimshukuru tena wakili kwa kutoa muda wake na moyo wake kuambatana nami kwenye maeneo haya, lakini pia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Niwashukuru pia polisi kwamba tumehojiana kwa busara tu nyingi pasipo na shida yoyote.
No. Ndio.
Basi kwa jambo hilo pia acha tuwapongeze, kwa sababu tutawalaumu polisi katika maeneo watakayofanya vibaya, lakini maeneo watakayotimiza wajibu wao pasipo kufanya jambo baya la aina yoyote, basi tutawapongeza, kwa sababu polisi akifanya jambo zuri afanya kazi yenye utumishi kwa Mungu, lakini atakapofanya jambo baya atakuwa anamwakilisha shetani.
No. No.
Mimi niseme nawashukuru sana. Sura nyingi ni ngeni na ningetamani
No.
sura yoyote iliyo ngeni na anayesikia kuongea ongee tu chochote anachosikia kuongea. Wapo waliotamani kumshika mkono, basi tunashikana mkono. Wapo waliotamani kusema lolote, nitoe nafasi hii. Yeyote unayetaka kusema chochote, nadhani kama kuna la kuongea nje ya kamera, usilazimishe kuongea kwenye kamera. Yaani kama unataka tuongee nje ya kamera, tutaongea tu nje ya kamera. Kwa sehemu kubwa, kwa mimi kuwa hapa sitakimbilia kokote. Wewe huu wa thamani,
No.
hata kama si dakika nyingi, lakini tutaongea hata dakika mbili mbili, tatu tatu, lakini kwa hiyo usilazimike kuongea mbele ya kamera kama usikii na ukidhani hatutapata nafasi ya kuongea chochote. Ambayo unaweza ukataka kuongea lolote mbele ya kamera na kukaribisha, nyosha mkono. Karibu mchungaji, sogea hapa mbele, pengine simame pamoja. Karibu mchungaji, ongea lolote, jitambulishe jina lako na kilichokusukuma uje kwenye maeneo kama haya kwa hali kama hii. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Mimi naitwa Mchungaji John Ezron, kanisa nachunga kanisa la EAGT.
Ndio. Ndio.
Nimekuwa namfuatilia sana mtumishi wa Mungu hapa siku nyingi, lakini yapo mambo ambayo yamenibariki na yamefanya yakabadilika zaidi.
Ndio. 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 Naam.
Kwa hata nilivyokuwa nafuatilia kesi zote na nini mpaka kuja kusikia kwamba leo utakuwepo hapa, nikasema lazima leo niwepo mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Hata kule kanisani niliwaambia kwamba naenda kwa mtumishi mwenzangu ambaye anaendelea kupambana kwa ajili ya Injili. Na siku zote mimi nimekuwa nikiongea sehemu nyingi, lakini wale ambao wananisikia wanasikia, wengine ambao wanaleta kupuuzia, nawaambia kama mjui maana ya Injili, maana yake utahubiri kile ambacho unataka kuhubiri wewe, lakini Injili ni kuhubiri yale ambayo Mungu amekutuma upate kuhubiri. Tunaposema Injili ni kumweleza mwanadamu njia anayoendea, ambayo kwamba kama anaenda njia mbaya tunamwambia hii njia unayoelekea ni mbaya.
Ni mbaya. Amen.
Kama anaenda njia nzuri tumwambia hii njia unayoenda ndo nzuri.
Ni nzuri.
Sasa leo kinachotokea kwamba mwanadamu amegeuka kwamba anataka tuhubiri injili anayotaka yeye, yaani tuache yale ambayo Mungu ametuma, tuanze kuhubiri yale ambayo yeye anataka yeye.
Manake kukiwa kubaya sisi tumwambie ni kuzuri, kwa sababu yeye anakuona kuzuri.
Yes, ndio. Sasa ukianza kuhubiri kumweleza kwamba hiyo njia unayoelekea ni mbaya, anaanza kuinuka, anasema huyu mchungaji hafai, huyu mchungaji dikteta, lakini kumbe ndio injili ambayo tumeitiwa. Maandiko yanaeleza wazi wazi, hata wakati wa Yeremia Mungu anamwambia nimekuita wewe, ninakutuma kwa mataifa na kwa wafalme, ukawaambie maneno niliyokuamuru mimi. Alafu anasema usiogope, usiogope.
No.
Sasa leo inafika mahali tunaanza kuogopa, tunachagua injili ya kuhubiri. Kwa kweli, mtumishi wa Mungu, mimi niseme Mimi niseme mimi mwenyewe na mimi nimeamua kwamba nimevaa ile vazi kwamba lazima mimi nisonge mbele kama unavyosonga mbele wewe. Siogopi na wala sishiki, na ndivyo ambavyo nitakavyokwenda kama ambavyo unavyoona unavyohubiri injili ya kweli ambayo inamfanya mtu ajielewe yuko wapi na anaenda wapi, kwa sababu leo kuna mambo mengi yanatokea, makufuru tunayaona yanatokea, lakini unataka kumwelekeza kwamba huku unakwenda mtu ni kubaya, unakufuru, Mungu hataki hivyo. Mtu anaanza kuinukia anasema huyu kanitukana, kanidhalilisha. Mimi nasema kwa kweli, hujamdhalilisha mtu, hujamtukana mtu, umeeleza mambo ya kweli na ambayo Mungu anataka tuyahubiri. Basi kwa kama kuna mtu anataka kufunga mtu kufunga kufanyaje, afanye kwa akili zake mwenyewe, kama ambavyo kitabu cha Warumi sura ya kwanza 28 inasema walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha watumie akili zao wenyewe. Kwa hiyo kama mtu ameamua mtu kupotoka, apotoke mwenyewe, ila injili ni ya kweli ndio hii.
Amen.
Mtu akitenda dhambi, tutamwambia umetenda dhambi, umekosa, acha dhambi, asonge mbele kama Mungu anavyotaka asonge mbele. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana, Mungu akubariki sana kwa ujasiri uliokuwa nao. Yaani usiogope, tuko nyuma yako, tunakuombea, tunakuombea. Yaani mimi nimesema hivi, niko tayari kwa lolote. Mimi kukaa kwenye kanisa huku sio kwamba ndo nihubiri vile ambavyo nataka wao, nitahubiri ambavyo Mungu anavyotaka nihubiri.
Naam.
Amen.
Amen.
Barikiwa sana mama.
Mungu akubariki sana.
Baba.
Tumalize.
Mimi nasoma katika kitabu cha Ezekiel sura ya 2 kuanzia mstari wa 3. Anasema, akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi, walioniasi mimi, wao na baba zao, wamekosa juu yangu, naam hata hivi leo. Na wana hao wana nyuso zisizo na haya, na mioyo yao ni migumu. Mimi nakutuma kwa hao, nawe utawaambia, Bwana Mungu asema hivi, nao kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia, maana ni ndiyo nyumba ya kuasi hao. Hata hivyo watajua ya kuwa nabii amekuwako miongoni mwao.
Amen.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba haya uliyoyafanya ukukosea, kwa sababu ukaribiaji haujaanza kwa watu wa nje, kwanza umeanza na mimi hapa. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nikikosea kosea, nilikaribiwa mbele ya watu wote, wanafahamu tu wote, watoto wanafahamu, nilikaribiwa.
Kweli.
Kwa hiyo Biblia inasema katika Timotheo wa kwanza 5:20, afanyaye adumuye kutenda dhambi umkemee mbele ya wote, ili na wengine waogope. Kwa hiyo mimi nasema alikuwa anafanya ni kazi ya upendo kumrudisha Christina kwenye zile hekima za Nabii Tina,
Bitina.
ili angalau arudi kwenye kamstari. Alikuwa anaheshimika kwa vile alivyokuwa, alikuwa anaheshimika, lakini kwa sababu kuna watu wanaweza kukupotosha kwamba hey, alikuwa anateswa na mume wake, anafanya hivi.
Naam.
Kwa hiyo unasikiliza yale makelele ya watu, basi inabidi ukimbie na wewe ukashtaki. Yeremia, nisisahau, Yeremia pia alishtakiwa kujumlisha wachungaji na manabii waliungana wakaenda kwa mfalme wakasema, tumshtaki huyu mtu anastahili kufa. Kwa hiyo mtu wa Mungu hawezi kushtakiwa au kuuawa isipokuwa wameshirikiana na wanadini. Kwa hiyo mimi niseme kwamba bado injili ya Mungu simama nayo. Mimi mkeo nakupenda, sikupenda kwa sababu ulinioa, si nakupenda mrefu au una rangi gani.
Itahubiriwa tu.
Mimi nilikupenda kwa sababu umesimama katika kweli. Kwa hiyo simama tu. Nimepata madhara, mtoto wangu hayupo, umefungwa mara kadhaa, nimesimama, hali yangu sio nzuri ya kiafya, ya kwako sio nzuri, lakini simama. Bora ufe ukiwa umesimama katika haki kuliko ufe ukiwa unalewa kilabuni.
Asante sana. Nishukuru Mungu kwa ajili ya maneno ya mke wangu, na nianze na ile aliyomalizia mwishoni kwamba kimsingi walioko gerezani asili wote hawajafungwa kwa ajili ya neno la Mungu.
Naam.
Wanaouawa, wanaokufa hawajafa kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa hiyo hakuna shida yoyote kama tutakufa kwa ajili ya neno la Mungu, tutafungwa kwa ajili ya neno la Mungu, hakuna shida yoyote. Lakini nimefurahishwa pia moja ya maandiko aliyosoma kwamba mwanadamu nakutuma kwa watu wanaoasi, inawezekana wakasikia au wasisikie, ila tu jambo moja, wao wamesikia au hawajasikia, watajua nabii alikuwapo wakati huo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo si lazima wasikie.
Naam.
Sio lazima wapokee, lakini watakuja kujua nabii alikuwako wakati huo.
No. No.
Nimetiwa nguvu sana na maneno yako mchungaji, maneno ya mke wangu hapa, na nasikia kusimama kama nabii wa Mungu.
Amen.
Tena na tena, ambaye iwe dunia itasikia au haitasikia, mpaka leo nafahamu wanajua nabii amekuwako Tanzania.
No. Amen.
Lakini pia watakuja kusema kitu cha ajabu ambacho pengine niongeze kidogo tu ni kwamba hao watu wanao search kwenye mitandao, kuna ka program fulani ambako ukisearch jina la mtu huwa kanakusanya data mbalimbali kutoka kanaitwa Copilot.
No.
Ukisearch Mbarikiwa ni nani, ni watu wa Google, ni robot, lakini kanakusanya kwamba ni mhubiri aliyeko Tanzania, ni mtu anayeng'aa kutoka gizani, ni tunu, ni mtu ni tunu ya taifa, hapotoshi, hageuki, ni mtu aliyenyooka.
No. Yes.
Ikiwa hata roboti wanaweza wakawa nafahamu, kwa sababu hizo ndio data za milele na milele.
No.
Hata roboti wanaweza wakawa nafahamu Mbarikiwa ni mtu aina gani.
No. No.
Natiwa moyo kikubwa, mimi sionei mtu, sina chuki na mtu, sina uadui na mtu, na kwa sehemu kubwa nisemacho nasukumwa na upendo wa hali ya juu sana kutaka mtu huyu apate faida ama anufaike.
No. No. Ndio. No. Amen.
Kwa hiyo hizi tafsiri nyingine zitakazotokea na mtu akaamua kufanya lolote, sitakuwa wa kwanza.
Ndio. No.
Walikuweko waliouawa, waliofungwa, walioteswa.
No.
Mwanangu ameuawa kwa sababu hiyo, sitakuwa wa kwanza. Lakini nimalize tena kwa kuwashukuru wote ambao mmejumuika.
No.
Nyingi sura ningeni, najua off camera tutazungumza na kufahamiana kwa mapana.
Amen.
Mungu awabariki sana, asante sana.
Amen.
Shtaki wapo watakaodiriki kutufunga kwa sababu tumewakemea, basi aibu hiyo tunampelekea Yesu, kwa sababu imeandikwa, mwenyewe alichukua aibu yetu, akachukua machozi yetu.
No. No.
Sasa hatachukua machozi mpaka tulie, hatachukua aibu mpaka tuonekane tumeaibika.
Mm. No.
Kwa hiyo kama tutaaibika ni katika yeye, na tunamkabidhi fadhaa zetu zote, na kama tutaheshimika, utukufu una yeye milele na milele.
No. No.
Mimi nishukuru watu wa Dar es Salaam, nimshukuru tena wakili kwa kutoa muda wake na moyo wake kuambatana nami kwenye maeneo haya, lakini pia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Niwashukuru pia polisi kwamba tumehojiana kwa busara tu nyingi pasipo na shida yoyote.
No. Ndio.
Basi kwa jambo hilo pia acha tuwapongeze, kwa sababu tutawalaumu polisi katika maeneo watakayofanya vibaya, lakini maeneo watakayotimiza wajibu wao pasipo kufanya jambo baya la aina yoyote, basi tutawapongeza, kwa sababu polisi akifanya jambo zuri afanya kazi yenye utumishi kwa Mungu, lakini atakapofanya jambo baya atakuwa anamwakilisha shetani.
No. No.
Mimi niseme nawashukuru sana. Sura nyingi ni ngeni na ningetamani
No.
sura yoyote iliyo ngeni na anayesikia kuongea ongee tu chochote anachosikia kuongea. Wapo waliotamani kunishika mkono, basi tunashikana mkono. Wapo waliotamani kusema lolote, nitoe nafasi hii. Yeyote unayetaka kusema chochote, nadhani kama kuna la kuongea nje ya kamera, usilazimishe kuongea kwenye kamera. Yaani kama unataka tuongee nje ya kamera, tutaongea tu nje ya kamera. Kwa sehemu kubwa, kwa mimi kuwa hapa sitakimbilia kokote. Wewe huu wa thamani,
No.
hata kama si dakika nyingi, lakini tutaongea hata dakika mbili mbili, tatu tatu. Lakini kwa hiyo usilazimike kuongea mbele ya kamera kama usikii na ukidhani hatutapata nafasi ya kuongea chochote. Ambaye unaweza ukataka kuongea lolote mbele ya kamera na kukaribisha, nyosha mkono. Karibu mchungaji, sogea hapa mbele, pengine simame pamoja. Karibu mchungaji, ongea lolote, jitambulishe jina lako na kilichokusukuma uje kwenye maeneo kama haya kwa hali kama hii. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Mimi naitwa Mchungaji John Ezron, kanisa nachunga kanisa la EAGT.
Ndio. Ndio.
Nimekuwa namfuatilia sana mtumishi wa Mungu hapa siku nyingi, lakini yako mambo ambayo yamenibariki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na yanafanya yakabadilika zaidi.
Naam.
Kwa hata nilivyokuwa nafuatilia kesi zote na nini mpaka kuja kusikia kwamba leo utakuwepo hapa, nikasema lazima leo niwepo mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Hata kule kanisani niliwaambia kwamba naenda kwa mtumishi mwenzangu ambaye anaendelea kupambana kwa ajili ya Injili, na siku zote mimi nimekuwa nikiongea.